Mjadala mkubwa, kalenda hii tuanzie tukio gani? Kwa hiyo kilichokubaliwa siku hiyo ni kwamba tukio la mtume wetu Muhammad alivyohama kutoka Maka kuelekea Madina. Sasa ndio tumeanza kalenda yetu tarehe mosi, mwezi mosi Muharram, ndio mwezi huu. Lakini miezi ni ile ile 12, majina tu tofauti, maagizo karibuni ni yale yale ya upendo na kuishi vizuri duniani na kutii maamrisho ya Allah. Kikubwa ndio hicho, na ndio maana hata wewe uko hapa kwa sababu ya hilo hilo. Mheshimiwa, sisi tunaamini kwamba dua ni silaha, ni silaha kubwa sana, na ndio maana hata katika ugonjwa huu wa uviko 19 tunasema dua na dawa, kuwe na dua na dawa, dawa za hospitali, dawa za kienyeji, dawa za kufukiza, lakini hizi zote zitangulie na dua. Sasa leo mimi namshukuru mheshimiwa wangu huyu mwenyekiti, amewaleta vijana hawa watoto, unawaona hapo. Hawa mimi nawaita watoto wapenzi wa mtume wetu Muhammad. Dua zao hawa zinasikika. Hawa vijana wajukuu dua zao zinasikika. Naomba mheshimiwa mgeni rasmi, ukitizama bango lile letu hili la JUWAKITA, tunasema hivi, amesema Mtume Muhammad, pepo iko chini ya unyayo wa mama. Paradise lies under the feet of your mother. Sasa hawa, they are missing that. Kwa hiyo sisi ndio mama zao, si ndio akina mama? Na ndio maana tumeambiwa kama ni sadaka ziwafikie hawa. Hawa vijana wanahitaji mapenzi, wanahitaji kila kitu, toka vyakula, mavazi, malazi, wanakosa. Mimi nawashukuru walimu, maalim, mnaowalea hawa watoto, tunawatakieni kila la kheri. Najua mnawalea katika mazingira magumu, lakini Mungu atawalipeni.